Hakuna mwingine, hakuna mwingine wala hata kuwepo anayestahili kuabudiwa sipokuwa ni wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Tuko hapa tena kujihudhurisha nafsi zetu kwako. Sante kwa ajili ya kila mmoja uliyemchagua ili azikaribie nyua zako siku ya leo. Sante kwa ajili ya kila roho iliyo na kiu ya kukutana na wewe. Tunajua unawaza mawazo mema kwa ajili yetu. Utasema na kila mmoja ambaye nafsi yake iko mahali hapo. Utasema na kila moyo ambao unatamani kugangwa majeraha na kupata maarifa kutoka kwako. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie. Karibu malaika wa ibada kuabudu pamoja nasi. Wema na fadhili zako Mungu ziwe katikati yetu, ukituhudumia sawasawa na kiu ya nafsi yako kwa ajili yetu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. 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 Mungu abariki praise and worship kwa huduma nzuri. Mungu abariki sana. Hallelujah. Niwaletee ujumbe ule mzuri, mambo matatu muhimu sana. Hallelujah. Mambo muhimu matatu ya kufanya ili mtu wa ndani apate nguvu. Mtu wa ndani. Tunazungumza juu ya mtu wa ndani. Leo ni sehemu ya tatu. Mtu wa ndani. Mwanadamu ana mtu wa ndani, alafu kuna utu wa nje wa mwilini. Mtu wa ndani anapokuwa dhaifu na mtu wa nje anakuwa dhaifu. Mtu wa ndani anaposhindwa, mtu wa nje ameshindwa. Mtu wa ndani akifungwa na vifungo, vifungo vya mtu wa ndani vinaathiri mtu wa nje, anakuwa amefungwa nje. Haleluya. Ndio maana mtu wa ndani akifungwa, unaweza kwenda na machungwa yako stendi na tenga lako au sinia lako, kakaa stendi umesimama, alafu Ashura naye yuko hapo pembeni kasimama. Bwana Yesu asifiwe. Machungwa ya Eliza yanabaki kichwani mwake, machungwa ya Ashura yanaisha, kwa sababu Ashura aliye huru na Eliza aliyefungwa rohoni hawawezi kwenda mbio sawa kwenye mafanikio. Nimetaja tu majina, lakini pia Ashura naye anaweza kufungwa alafu Eliza kawa huru. Amen. Wakikufunga mtu wa nje, kamba za mtu wa nje huwa ni rahisi kuonekana na zinaweza zisiwe na madhara makubwa kama mtu wa ndani hajafungwa kamba. Haleluya. Kwa sababu kama utamfunga mtu wa nje, kawauliza kina Petro na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Walifungwa gerezani, wakafunga miguu na mikono, alafu wakafunga kwenye kigingi wakawafungia, alafu askari wakawa nje wanalinda, wamekaa na ndani napo kwenye selo wamekaa walinzi wanawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu walifunga mwili, hawakufunga ile connection ya mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wamefungwa vifungo vyote vikali na walinzi wanawalinda gerezani. Biblia inasema kwa sababu hawakufungwa ndani waliimba. Ukifungwa ndani huwezi kuimba. Lakini kwa sababu ndani walikuwa hawajafungwa, mtu wa ndani alikuwa hajafungwa, mtu wa ndani alikuwa anaendelea na kazi. Wakaimba, ghafla gereza likatikiswa kwa sababu mtu wa ndani amewasiliana na mbingu. Unajua mtu wa ndani ndiye ana mawasiliano na mbingu. Na unajua mbingu ndizo zinazotawala, zinatawala kupitia mtu wa ndani aliye na nguvu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita nilikuwa ninazungumza juu ya nguvu ya mikono ya mtu wa ndani, si ndio? Leo nataka nizungumze juu ya nguvu ya miguu ya mtu wa ndani. Kuna watu hata wanafikiri ni hadithi, nazungumza hadithi hapa. Mimi siongeagi hadithi. Sikiliza nikwambie kitu. Kama huku nje una miguu, lazima ujue na ndani, mtu wa ndani ana nini? Ana miguu. Sikiliza nikwambie kitu. Eliya wakati amemuomba Mungu ili mvua inyeshe, Biblia inasema Ahabu alitangulia akiwa amepanda farasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kukimbia, akamwacha Eliya nyuma. Lakini Eliya akajikaza viuno, Biblia inasema akakimbia, akamtangulia nani? Ahabu. Hakuwa anatumia miguu tu hii. Kuna nguvu ya miguu ya mtu wa ndani ilikuwa inampa spidi ambayo ilikuwa inazidi farasi. Hey, glory to God. Hello. Ngoja nitakufundisha tu Bwana. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu anaposema juu ya miguu, mimi nikisoma Biblia wakati mwingine nafurahi sana. Haleluya. Kuna ukisoma umetulia, maandiko yanasema kwamba Mungu anawatupia kiatu maadui zake. Sasa unajiuliza, kwani Mungu kavaa kiatu gani? Ni ile mamlaka ambayo inatajwa kupitia ishara inayoonekana ya miguu ili tafsirike. Biblia inasema kwamba Luka ile sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 19. Ngoja nianze na hiyo kwanza. Sikiliza vizuri hapa. Biblia inasema hivi, wale 70 waliporudi kutoa taarifa kwa Bwana Yesu juu ya kazi aliyowatuma kule mitaani, walisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu anawaambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama nini? Kama umeme. Sasa unajua anawaambiaje? Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Umesikia? Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu. Umesikia? Sasa unajua kwa akili ya kibinadamu ya kawaida unaweza kusema nyoka anaonekana, lakini thubutu kamkanyage makusudi.
Ole wako. Nge anaonekana, ole wako ukamkanyaga au mkalie, utatoa mguu mwenyewe. Hana maana hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, sasa anakuja kumaliza na nguvu. Na nguvu za nani? Za yule muovu. Sikiliza sasa. Hiyo nguvu taikanyagaje kwa mguu huu wa nyama? Sasa nyoka unaweza kumkanyaga, nge unaweza kumkanyaga, na nguvu za yule muovu. Hapo hatumii sasa, hazungumzi juu ya mguu huu wa nyama. Anazungumza ile mamlaka ya mtu wa ndani ambaye inaweza kutengeneza mamlaka, ikaachilia mamlaka kwa mtu wa nje. Sema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Hey. Anasema na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nazungumza nguvu ya miguu ya mtu wa ndani. Nguvu ya miguu ya mtu wa ndani. Hebu ngoja nikupeleke haraka, tuondoke hapa haraka kwa sababu kuna kitu nataka nikufundishe. Nasikia ndani yangu kuna nguvu fulani inanisukuma leo kuzungumza vitu ambavyo wakati mwingine vinaweza vikawa hukuwahi kuvisikia. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 mstari ule wa 24. Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 mstari mmoja tu ule wa 24. Anasema hivi: kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Unisikilize vizuri, patakuwa penu. Anawaambia mipaka yao ambayo wanapaswa wakakanyage. Sasa swali, hii miguu inayozungumza ni hii tu peke yake? Hapana. Hata Joshua sura ya kwanza nakumbuka mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema mtumishi wangu Musa amekufa, amefariki, hayupo tena. Sawa? Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Alafu mstari wa tatu anakuja kusema mahali popote mtakapokanyaga nyayo zenu pamekuwa kwenu. Unanisikia? Naomba nipe masikio yako vizuri mwanzo hapa tutoke vizuri. Hapa tutoke vizuri. Tutakapokwenda kwenye mtiririko ikusaidie kujua kuitumia mamlaka ya mtu wa ndani. Lakini nitakwambia anapataje nguvu huyo mtu wa ndani. Kwanza nikwambie vitu muhimu, alafu nitakwambia hiyo nitamaliza mwisho. Kwambie kwanza ujue kabisa nguvu za mtu wa ndani, umuhimu wake. Kwa sababu kanisa linapambana sana na maisha kupitia nguvu ya mtu wa nje na matokeo, kwa sababu Ibilisi haathiri kanisa, haathiri mtu wa Mungu kupitia mtu wa nje. Ibilisi anapigana na mtu kupitia udhaifu wa mtu wa ndani. Hanyang'anyi vitu kwa kutumia mikono hii ya nyama. Ibilisi ananyang'anya vitu vya wana wa Mungu kupitia kupiga mkono wa wana wa Mungu wa yule mtu wa ndani. Biblia inasema kila mtakachoweka mikono yenu tabariki, si ndio? Utakula kwa jasho. Sasa sikiliza nikwambie, hii ina maana kwamba mikono yetu imebeba baraka ya kuteka, Lakini nataka nikwambie, akikufunga Ibilisi hakufungi mikono ya hii ya nyama. Utafanya kazi, utalima, utafanya biashara, utafuga kwa mikono ya nyama, lakini sikia, kwa sababu mkono wa ndani wa mtu wa ndani ni dhaifu, atakuja kuchukua vile unavyofanya kwa mkono wa nyama. Sasa sikiliza, na mguu. Sema mguu, ndani ya miguu ya mwanadamu Mungu aliweka mamlaka ya kumiliki, kutawala na kutiisha. Kumiliki, kutawala, kutiisha, kupanua mipaka. Kupanua mipaka ya maisha. Mungu amewekeza kwenye nguvu za miguu ya mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye miguu ndiko kuna tabia ya kutembea, na kwenye miguu ndiko kunatengeneza spidi, kuwa slow, kuwa taratibu au spidi kali, lakini vyote viko kwenye uwezo wa nini? Wa mguu. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo sasa mguu ule wa rohoni, miguu ya mtu wa ndani ikifungwa, nataka nikwambie hivi, spidi ya mambo ya mguu, ya mambo ya nje yanafungwa. Ndio unaweza kutoa unapiga matai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na maduka matatu, unashangaa duka moja limepigwa, umebaki na mawili, alafu la pili na lenyewe linakuwa nusu mtaji, unashangaa umebaki na moja. Badala ya kuongeza la nne, unashuka unarudi. Hii spidi umefungwa. Lakini haujafungwa miguu hii, umefungwa miguu ya mtu wa ndani. Huwezi kupanua mipaka ikiwa miguu ya mtu wa ndani imefungwa. Kwa hiyo naposema nimewapa amri ya kukanyaga, maanake kukanyaga kunatumia miguu. Lakini sasa hazungumzi mtakanyaga nguvu zote za yule muovu kwa miguu hii ya nyama. Sio hivyo, ni miguu ya mtu wa ndani. Sasa ukamkanyaga nyoka, hazungumzi juu ya mambo ya mwili, anazungumza juu ya mambo ya rohoni. Kuikanyaga ile mamlaka ya yule muovu kwa mtu wa ndani, ile nguvu ya mtu wa ndani, uhai wa mtu wa ndani. Halo. Isaya anasema hawa watu wametekwa, wako kwenye magereza, wako kwenye mashimo. Sio kwamba wako kwenye mashimo wametekwa hivi, wametekwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Yule mtu wa ndani amekamatwa, yuko gerezani, lakini kwenye mwili huu uko huru. Sasa unajua matokeo utakayoyaona ni kwamba vitu vya nje unavyovifanya kwa mambo, kwa kutumia mwili huu wa damu na nyama haviendi, kwa sababu yule mtu wa ndani amefungwa, yuko gerezani, haendi, na vitu vya ndani haviendi, vitu vya ulimwengu wa roho huendi. Kama huendi rohoni, ujue mwilini nako huendi. Hey. Unaona tatizo kwa kanisa. Mtu anapoanza kufanya shughuli zinakwenda, anabarikiwa, anaanza kuwa na visingizio vingi sana kwenye mambo ya Mungu, anaanza kupunguza kwenye mambo ya Mungu, utakwisha mara moja, mara moja. Yaani atakupiga mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa namsikiliza mtu mmoja anasema hivi, kwa nini Ayubu alipigwa? Ayubu alipigwa kwa sababu hakuwa anaomba maombi ya kumtaka Mungu. Alipigwa kwa sababu yeye kwenye maombi yake alikuwa anaombea watoto wake wasije wakamtenda dhambi, anatoa sadaka kwa ajili ya usalama wa watoto, lakini hakuwa anaomba na mtafuta Mungu. Na kwa sababu maombi yake yalikuwa ni kwa ajili ya vitu alivyo navyo, Biblia inasema Ibilisi alichokwenda kudai, alikwenda kudai vipigwe hivyo ambavyo maombi ya Ayubu yameelekea huko, hatafuti ile nguvu ya rohoni. Kwa hiyo Ibilisi hakuona ibada ya Ayubu kwamba anamwabudu Mungu. Aliona ibada ya Mungu ni kwa ajili ya vitu vya mwilini vinavyoonekana, si kwa sababu anajitoa na mpenda Mungu, lakini analinda vitu. Kwa Lugha nyingine, Ibilisi anasema ukigusa hivi vitu, alikuwa anajua. Sasa sizungumze habari za Ayubu, nitakuja kuzungumza baadaye. Nataka tu nikwambie, nazungumza mimi mtu wa nini? Wa ndani. Mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani. Hata kama unafanya maombi, hata kama unakwenda mbele za Mungu, angalia unachokwenda kufanya. Kama ni maombi waombaji, unapokwenda kuomba, unaomba kwa ajili ya kumtengenezea mazingira mtu wa ndani awe na nguvu, au unaomba maombi ambayo yanalenga mambo ya mwilini? So kuna maombi ambayo yanamfanya, nitazungumza mambo matatu ambayo yanamfanya mtu wa ndani awe na nini? Awe na nguvu. Usinikimbize kwamba niyataje sasa hivi, usinikimbize. Leo uende tu na mimi taratibu. Watu wana spidi, wanataka kumaliza somo, wengine liishe, haliishi kwanza mpaka uelewa ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukitafuta kitu ambacho hujajua faida yake. Nataka nikupe kwanza faida. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona anasema kwamba kila mahali mtakapokanyaga nyayo zenu. Hazungumzi kukanyaga tu kwa sababu umekanyaga ardhi. Anazungumza kukanyaga kwa mamlaka ya yule nguvu ya mtu wa ndani, mamlaka ya rohoni kupitia mtu yule wa ndani. Kwa hiyo kuna miguu ya kiroho ikikanyaga hakuna anayeweza kutoa mguu hapo. Ukikanyaga hatua nyingine hakuna anaweza kukurudisha hapo. Umekanyaga kwa mguu huu, lakini mguu wa ndani ndio unatia nguvu mguu wa nje. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipanua mpaka namna hii, nataka nikwambie kama mtu wa ndani amekanyaga pamoja na mtu wa mwilini, hakuna anayetoa hiyo hatua. Ukiongeza nyingine imenyanyuka pamoja na mtu wa ndani amenyanyua mguu, hakuna wa kutoa hapo. Halo? Halo? Ndio maana Daudi anasema miguu yangu haikuteleza. Unaona, sio miguu hii. No, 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 no. Miguu ya mtu wa ndani. Halo? Kama kuna mahali umekanyaga, Mungu anataka uwe na spidi ya kukanyaga hatua ya pili. Hategemei turudi nyuma, kwa sababu hatukanyage kwa mguu mmoja, bali tunakanyaga kwa miguu mingapi? Miwili. Mguu wa nje wa mwilini na mguu wa mtu wa ndani wa rohoni. Kwa hiyo kama tuna nguvu rohoni, tukisha kanyaga hakuna anaweza kutuondoa hapo mpaka umepanuka. Hakuna wa kurudisha. Hey, kanisa, mnanielewa watu wa Mungu? Hey, ungefurahi kama unaelewa hiki kitu. Unajua, sikiliza nikwambie, ukipata eneo au ukaenda mahali, umepata fursa ya kuwa mahali fulani, alafu ukasema katika jina la Yesu, mahali popote nilipokanyaga miguu yangu pamekuwa kwangu, hakuna kunitoa hapa. Hakikisha unaposema hivyo, na huyo mtu wa ndani ana nini? Ana nguvu. Kama tu katika mwili wa kawaida wanakutoa, kwa sababu haitafsiriki kwamba unakanyaga tu kwa miguu hii, nyayo tu hizi. No, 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 no. Hapana. Hello. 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 Hallelujah. Joshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 17. Kama unaandika, nataka uandike hapo. Nataka niongee kitu hapa. Nataka niongee kitu hapa. Biblia inasema hivi: itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Sikiliza vizuri. Anasema hata itakuwa wakati nyayo za makuhani, yani miguu ya makuhani waliobeba sanduku la Bwana itakapokanyaga Yordani, anasema maji ya Yordani yatatindika. Sasa sikiliza vizuri hapa. Kwanza anasema ni makuhani, maana yake wapakwa mafuta, Roho wa Mungu yuko ndani yao. Halafu najua anasemaje, wamelibeba nini? Sanduku La Bwana linalowakilisha uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu, ambao haya sasa ni mambo ya rohoni. Glory to God. Anasema hao sasa, kwa sababu wana sanduku alafu wamepakwa mafuta, ni makuhani. Ngoja nikwambie, makuhani manake ni kibali. Anasema watakapokanyaga nyayo zao Yordan, maji yanatindika. Sasa unajua hawasemi tu, kwa nini wasiseme Israeli waingie wakanyaga? Anasema no, makuhani anataka waliopakwa mafuta, halafu wabebe sanduku la nani? La Bwana. Baada ya mambo hayo mawili kuwa ndani ya hawa watu, anasema wachukue nyayo zao wakakanyage maji ya Yordan. Ghafla hayo maji yatatindika. Sasa unajua anakwenda mtu ambaye ndani yake hakuna mafuta, maana yake hakuna Roho Mtakatifu, hakuna nguvu ya Mungu ndani. Halafu najua hana neno la Mungu, ni mtupu, hana kitu. Halafu anakwenda kukanyaga maji ya Yordan, yatakuzoa kabla hata hujafikisha chini miguu. Unajua tukikanyaga tu Yordan, kanyaga uone. Hapa lazima huyu mtu wa ndani awe vizuri, maana yake miguu ya mtu wa ndani ndio anaweza kukusimamisha kwenye mto, maana yake kwenye mafuriko yoyote ya kiroho, mafuriko yoyote ya mazingira. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Yaani huwa hata kingo hazionekani, sio maji ya kukanyaga ovyo ovyo. Hello? Asema ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu. Hayawezi kuja kwa sababu kuna nyayo zimefanya nini? Zimekanyaga. Kwa hiyo yaliyokuwa yanatoka huko kwenye kutoka na kwenye mwelekeo yanakoelekea, yaliyokuwa yanaelekea huko yakaendelea kuelekea huko, lakini yaliyokuwa yanakuja yakazuiliwa, ikasema kama chuguu, kwa sababu kuna nyayo za mtu ambaye ana sanduku la Mungu, alafu ana mafuta ndani yake amepakwa, amekanyaga nyayo. Maana yake mtu wa ndani ndiye anayezuia maji, mafuriko yale yasifanye nini? Yasipite hapa bahari, mpaka nyayo za huyu mtu zifanye nini? Ziondoke. Ndipo maji yanaruhusiwa sasa, kwamba sasa na sisi ngoja tupite. Kabla hajaondoa hizo nyayo yatasimama, sema ndugu, tupishe tupite, turuhusu na sisi tuendelee na safari. Wewe si mtu wa kuvuka tu, vuka basi, tuachie na sisi tupite. Na hawa makuhani wanasema sitaondoa miguu yangu hapa mpaka watu wangu wafanye nini? Wapite. Glory to God, mpaka wavuke. Sikiliza, miguu ya wacha Mungu yenye nguvu huwa inaweza ikavusha watu wengine. Oh, glory to God. Kama huwezi kuvusha watu wengine, ujue mtu wa ndani ni dhaifu, mguu wako ni dhaifu, huna mafuta ndani yako. Hallelujah. Ndipo hayo maji yalishuka, yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Saretani. Na maji yale yaliyoteremka bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Anasema na hao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Ndipo sasa wakanyanyua miguu yao. Unajua maji yakafanya nini? Yakaruhusiwa, yakaanza kwenda. Sikiliza nikwambie, tumepewa mamlaka kwa miguu ya mtu wa ndani kusimamisha mamlaka yote ya nguvu za giza, mafuriko yote ya adui ambayo yanaweza kupita kwenye familia zetu au kwenye jamii yetu, lakini mpaka miguu ya mtu wa ndani iwe imara. Miguu ya mwanadamu ambaye miguu ya mtu wa ndani ina nguvu Ndiye anaye uwezo wa kumiliki, wa kutawala. Anaweza kumiliki na kutawala mahali popote, mazingira yoyote, na watu wa aina yoyote, wenye roho yoyote. Akienda katikati yao, lazima atatawala mazingira. Unajua kwa nini sisi kanisa inafika mahali fulani tunalia kama wanavyolia watu wa dunia? Ni kwa sababu kuna mahali hatujajua nafasi yetu. Kuna mahali hatujaelewa. Lakini sio tu kuelewa, kuna mahali tunazembea, tunawekeza nguvu nyingi kwenye mwili, halafu tunamwacha mtu wa ndani akiwa amechoka. Na Paulo alisema vita yenu sisi si juu ya damu na nyama. Vita yenu nyinyi ni juu ya falme wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Huwezi kutawala mazingira ambayo utakutana nayo au yatakayo kutokea ghafla. Huwezi kuwa na mamlaka katikati ya watu ambao nao wana roho nyingine, ukakaa hapo kamiliki na kutawala ikiwa mtu wa ndani ni dhaifu. Watakusumbua tu na utaishi maisha ya hofu, utaishi maisha ya kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, mimi huwa nakumbuka habari za watu ambao tunajifunza kwao. Nakumbuka habari za Isaka. Amekwenda kukaa katikati ya kina Abimeleki. Wakilima wao hawavuni, wakichimba maji hawapati. Sikiliza nikwambie, mwisho alipochimba kisima hawakugombania. Unajua Isaka alisema hivi, Mungu ametufanyia nini? Nafasi. Nakumbuka eh? Mungu ametufanyia nini? Ametufanyia nafasi, na sasa tutaongezeka katika nini? Katika nchi. Hey. Maji hayakuwa tu kwenye ardhi, maji yalikuwa ndani. Walikuwa wakimnyang'anya kisima kihama, na maji yanafanya nini? Yanahama. Anachimba kingine yanamfuata, halafu anakuja kumnyang'anya, akiondoka na maji yanaondoka. Mwisho akajua huyu hachimbi kwa mikono tu ya kawaida, huyu kuna kitu zaidi ya mikono anayochimba. Maana kuna mkono huu wa mwili, lakini kuna mkono mwingine ambao wenyewe unajua maji yako wapi na unaweza kuyaleta kokote kule yaliko, yatamfuata kwa sababu ana mkono zaidi ya huo mmoja. Glory to God. Sasa unajua katika roho ya Isaka akasema hivi, sasa Bwana ametufanyia nafasi, na sio nafasi, tutaongezeka katika nini? Katika nchi. Maana yake mipaka yetu itafanyaje? Itapanuka. Tutakanyaga mahali ambapo adui alikuwa anatuzuia tusikanyage, na tukikanyaga hakuna kutuondoa hapo. Glory to God. Oh, unajua nimekuta asubuhi amechimbia kichwa siji cha nani hapa kwenye shamba langu. Sasa unajua mimi naliuza. Wewe Mkristo gani wewe? Unaliuza kwa kichwa cha paka, mahali ambapo nyayo zako zimekanyaga, umemiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Nguvu zipi sasa? Za mtu wa ndani, za mtu wa ndani, za mtu wa ndani. Kanisa tukitambua, hatutakuwa hivi tulivyo, hatutakuwa hivi tulivyo. Hakuna mnyonge aliye na Mungu ndani yake, hakuna. Hakuna mtu dhaifu aliye na Mungu ndani yake. Ila udhaifu unatokana na sisi kutokuchochea yule mtu wa ndani awe na nguvu. Tunachochea nguvu za nje. Kuna watu wanaenda gym kila jioni na asubuhi, lakini hawana gym ya mtu wa ndani. Tutakufundisha gym ya mtu wa ndani. Hey, hey.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Luka sura ya 10 nilikufundisha. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake akasema, nimewapa amri ya kukanyaga. Lakini kwenye kitabu cha Warumi sura ya 16 nataka tusome ile kitu. Naipenda sana. Tusome ile Warumi sura ya 16 mstari wa 19 na ule wa 20, mistari michache mizuri sana. Paulo analiandikia kanisa anasema hivi, maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Yaani muache kutenda mabaya, muwe kama washamba hivi. Yaani kwenye mambo ya dunia muwe kama washamba hivi, wajinga. Lakini kwenye mambo mema anasema muwe na nini? Muwe na hekima kuyafanya. Sikiliza, na mkifanya hivyo nini kinatokea? Mstari wa 20, sikiliza anachokisema. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya mikono yenu. Mbona husemi? Ni nini? Biblia yako inasemaje? Inasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Anamseta chini ya nini? Sasa unajua, sikiliza nikwambie, haimaanishi kwamba utamuona shetani hapo kalala chini, wewe sasa hapana, hapana. Anazungumza ile mamlaka ya mtu wa ndani kwenye miguu ile ya mtu wa ndani itamfanya huyu shetani kutiishwa, asifurukute, asifurukute. Lo, ubinadamu ni kikwazo kikubwa juu ya utu wa Mungu wa ndani ya mtu. Ubinadamu. Wakristo wanafuga sana mtu wa nje, wanashindwa kumfanyia pruning ili kumjenga mtu wa ndani. Wanabaki na viashiria vya mtu wa nje, alafu ndivyo vinavyotawala wakati fulani. Alafu wakati fulani wanataka mtu wa ndani atawale. Matokeo, mtu wa ndani anakuwa on and off, on and off, kufungwa, kufunguliwa, uhuru gerezani, uhuru gerezani. Baadaye kinachotokea ana paralyze, anakuwa weak, anakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimepita kwenye temptation nyingi, lakini pia nimefanya huduma na watu wengi. Mnaweza mkaenda kufanya huduma vipepo tu, mnakemea. Wewe anasema wewe naona nikemea, wewe naona nikemea. Niseme. Sema kwa jina Yesu, hebu endeleeni, ngoja nije. Unajua, ngoja nikwambie, akishasema hivyo, unajua lile jarada la mashtaka linafanya nini? Linakuja mbele, anaanza kusoma kwenye skrini ya mtu wa ndani. Glory to God. Alafu nashangaa, unajua, ngoja nikwambie, najisikia vibaya, ngoja nije. Sasa ujue shida ni nini? Kwenye mdomo anakemea, lakini yule anayetakiwa atoe nguvu zitakazoambatana na sauti inayotoka kwenye mdomo hayumo, hana nguvu. Hakuna ushirika wa mtu wa ndani na mtu wa nje. Sasa mashetani anajua kwa mtu wa nje tu, kwa kelele za mtu wa nje wala huwezi kutubabaisha. Tuseme na wewe unatukemea, wewe hapo unatukemea. Kwa jina tokeni sasa nifanyie, nawakemea kwa jina la Yesu. Nimeambiwa kwa jina la Yesu nitatoa pepo. Ni wewe hapo. Kwa jina la Yesu. Sasa ngoja niseme. Sasa wapenda, ngoja subiri. Unajua kwa nini? Kwa sababu wale mashetani wanajua nyayo zake huwa wanamuongoza kwenda wapi. Wanajua. Lakini mtu mwingine akitokea tu anasema Huyu amekuja, ngoja tuondoke. Amekuja huyu. Huyu amekuja, basi tunaondoka. Jana tuacheni tuondoke, mtu huyu amekuja. Amekuja yupi? Na huyu aliyekuwepo vipi? Kuna shida. Kuna tatizo. Sasa unajua hilo tatizo ndilo linalopunguza spidi ya umiliki. Hatua zetu za miguu yetu zinakuwa haziwezi kusonga mbele. Wakati mwingine tunarudishwa nyuma kwa sababu ile miguu ya mtu wa ndani ni dhaifu. Haleluya. Tuko pamoja. Anasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Hebu ngoja niseme hivi. Ufalme wa giza, nikizungumza wachawi, waganga na watu wa giza. Ufalme wa giza unavyotenda kazi pamoja na wachawi na waganga na watu wengine wanaotumia nguvu za giza, huwinda sana nyayo za mtu. Umewahi kujiuliza ni kwa nini wanawinda sana nyayo? Ngoja nikwambie kitu. Wakitaka kukukamata au kumkamata mtu, hawawezi kumpa chakula akala. Wanachofanya, wataweka kitu njiani. Halafu yule mtu watahakikisha wanaweka kitu, ule mtego wao kwenye njia ambayo huwa anapita. Mmenisikia? Atakapopita akakanyaga au kuruka, nataka niseme hivi, wao tayari ni mlango wa kumfunga kwenye jambo lolote analotaka kumfunga. Kwa nini? Unajua, hawafungi ile miguu ile, bali wanafunga miguu ya ndani ambayo inawakilishwa na miguu ya nje. Kwa wao wakishika mguu wa nje hawashiki kwa sababu wanataka mguu wa nje. Wanaweza kushika mguu wa nje lakini wakilenga mguu wa mtu wa ndani ambako kuna nguvu za kushindana kwenye mambo ya kiroho. Na kule vijijini, wale waliotoka vijijini wanaelewa, wanajua watu wa nguvu za giza wanaweza kukuwinda wachote nini? Wachote nyayo za mguu wako. Sasa unajua hawachoti nyama, hawakati nyama ya mguu, wanachota nyayo, mchanga wa ile picha ya mguu wako. Halafu unajua mguu hauumi, au miguu inaweza kuwaka moto, lakini haina maana utakwenda hospitali kutibiwa. Ila kitakachotokea kupitia hiyo hali unayoisikia ya miguu kuwaka moto, maana yake wanateketeza miguu ya mtu wa ndani. Kitakachotokea basi watakwenda kuharibu kitu kingine cha mtu wa nje, kwa sababu wanapitia nguvu ya ule mguu waliochukua unyayo, ule mchanga. Sasa unaweza kusema mchanga una uhusiano gani? Mchanga wa mguu ni mambo ya rohoni. Unaweza kufikiri umekanyaga mguu umeuacha hapo, lakini viashiria ile mvutano wa kiroho unasema ule mguu ndio mguu. Wewe unasema huu ndio mguu, lakini sikiza nikwambie, wao hawasemi hivyo mguu. Kamuulize Yesu wakati anaondoka duniani, aliwaambiaje wanafunzi wake katika Mathayo 10? Aliwaambia hivi, mahali popote ambapo hawatawapokea, mahali popote ambapo mtakwenda hawatawapokea, mkianza kuondoka kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Anasema huo mji itakuwa afadhali Sodoma na Gomora. Glory to God. Kwa nini alisema hivi? Kukung'uta mavumbi kuna uhusiano gani na uharibifu wa mji?
Ni kwa sababu anakung'uta ile kukung'uta, anaondoa mbaraka wa rohoni ambao wameubeba wale mitume ambao wangeuachilia kwa kibali cha wale wenye mji, lakini wamekataa. Wanakung'uta mavumbi kwamba tunaikataa nchi yenu, mavumbi yenu tunawaachia hapa. Inabadilika, badala ya kuwa baraka na kuwa laana. Asema itakuwa afadhali mji wa Sodoma na Gomora. Hazungumzi sasa tu unakung'uta. Ndio ile sasa watu wa giza wanaweza kuchukua unyayo. Wanajua wao huo ndio mguu. Wewe kwenye akili ya kibinadamu sema huu ndio mguu. Ulimwengu wa roho huu sio mguu. Huu ni mguu wa kukufanya utembee, wa kufanya usimame, usafiri. Lakini nataka niseme hivi, mguu wa mafanikio, mguu unaoweza kukupanulia mipaka ni mguu wa yule mtu wa ndani. Okay. Asante Yesu. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Zaburi 56. Zaburi 56 mstari wa 5 na wa 6. Anasema hivi: mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Yaani hawa watu wakikutazama kila wakati wanawaza juu yako wewe. Lakini wanawaza nini? Wanawaza kukufanyia kitu kibaya. Na wanakusikiliza kile unachokisema kila wakati. Lakini anasemaje? Wakishindwa kukukamata kwa njia nyingine hiyo na mitego mingine, mstari ule wa 6 anasema hivi, sasa huwa wanakutanika na kujificha. Huwa wanakutanika na kujificha. Wanapojificha, Biblia inasema wanaziangalia nyayo zako. Wanajificha mahali ambapo wanajua utafanya nini? Utapita. Kwenda sokoni, kwenda kwenye biashara zako. Wanajua hapa lazima atafanya nini? Atapita. Alafu anasema hivi, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Wanaitaka nafsi ya mtu, lakini kuikamata wanapitia nini? Nyayo za mtu. Nazungumza juu ya mguu jamani. Nguvu ya miguu ya mtu wa ndani. Haleluya. Sasa kwa nini wanaangalia nyayo za huyu mtu? Wanaangalia nyayo za huyu mtu kwa sababu wanajua tukiupata unyayo tumeyapata mambo yake yote. Tutaipata ndoa yake, tutaipata biashara yake, tutaipata mipango yake, tutapata uchumi wake, tutapata hata afya yake. Kwa nini? Wanajua uimara, mafanikio, maendeleo yoyote yale ambayo mwanadamu anaweza akayapata yakadumu, yameshikiliwa na mtu wa ndani. Kwa hiyo wanashughulika na mtu wa ndani. Hello. Kwa hiyo kabla hawajafunga milango ya uchumi, milango ya yoyote ile ya mafanikio, kwanza hufunga miguu. Wanafunga kwanza miguu kwenye ulimwengu wa roho. Miguu ya mtu wa ndani. Naifungua hiyo miguu yako leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna watu wamefungwa miguu yao kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu leo ana operation ya kufungua miguu yako ukiwa tayari. Moyo wako ukiufungua. Kuna vitu haviendi kwa sababu wamekufunga miguu. Kwa hiyo wakitaka kukufanya uwe mvivu kwenye vitu vyako, usiwe unajali, Yaani shauku ile ya kufanya mambo yako yawe ya rohoni na ya mwilini, ulikuwa na spidi ya kufanya vitu vyako mwepesi, unashangaa ndani yako ile nguvu, ule msukumo wa kufanya vitu vyako unaanza kupungua. Ulikuwa unaamka saa 11 kwenda kwenye shughuli zako, unaanza kuamka saa 2. Wamefunga miguu. Ulikuwa unafuatilia vitu vyako makini, unaamka kuangalia viko salama na nini, unashangaa sasa unalala, na ukiamka unafanya shughuli zingine tu za kawaida, huwezi kuangalia tena akili yako ikajikita kwenye vitu vya kufanikiwa na maendeleo yako. Unashangaa umekuwa unajua ile biashara naona niifunge tu labda ile, lakini labda nifanye kitu kingine. Unajua unaacha hiki, alafu tena ukitaka kufanya nacho unaacha. Unaona yani huku ndani haujali tena, yani hakuna. Unajua zile ndoto ulizokuwa unaziota kwamba nitafanya hiki alafu kitaleta hiki, nitafanya na kile alafu nitafanya na hiki alafu nitaviangalia hivi ambavyo nilikuwa navifanya, nitaangalia na hiki. Unashangaa kawaida. Sasa unalala, umeenda sawa, hujaenda sawa, umefungwa miguu ya mtu wa ndani. Hii miguu ya mtu wa mwili iko kawaida, na unapiga unasugua vizuri, umenunua na vile vimsasa vile wanawake, sugua na vile vimsasa unasugua, lakini hujasugua miguu ya ndani. Miguu ya ndani imefungwa, na ikishafungwa miguu ya mtu wa rohoni, na akili nazo zinafanya nini? Zinafungwa. Kwa sababu haufungwi kwa namna ya mwilini, unafungwa kwa namna ya nguvu za giza. Lakini wanafunga yule mtu wa ndani, wanafunga ile miguu ya mtu wa ndani. Kwa hiyo wanapunguza ile speed, wanaweza kuweka uchovu sio wa kawaida. Yaani umechoka, hujafanya kazi, umefanya kazi, wewe umechoka tu, umechoka. Umechoka tu. Hapo unajiuliza nimefanya nini, mbona nimeamka tu, unashangaa umechoka. Nitaondoka saa 2 nitaenda tu. Nitangulie, mmefika huko? Hey, mmefika. Hey, tumefika. Kuko salama? Hey, kuko salama, nakuja. Mnaenda saa 9. Sasa unajua nimepita tu hapa, unajua naenda kwa rafiki yangu pale kuna kikao cha kitchen party. Basi umeacha. Hii jamani, unajua dawa zimeisha kule saluni, zimeisha, tachukua kesho, naenda kesho, nitanunua kesho. Mama huku wateja wamekuja wamesema, sawa, lakini leo unajua nijisikia tu nimechoka, nitaenda kesho. Mmefungwa miguu. Anasema wao hawawindi waone miguu hii ambayo inatembea wapige pingu au wapige minyororo. No, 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 no. Wao wanawinda nyayo. Sema amina. Nasikia hata kukohoa mkohoi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini? Unajua maandiko ni kitu cha ajabu sana. Kuna connection kubwa kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Sikiliza nikwambie, kwani Paulo alisemaje wakati anazungumza juu ya silaha? Silaha, kuvaa silaha, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini sikiliza mstari wa 15 nasema hivi, mfungiwe utayari kwenye miguu yenu upatikanao kwa injili ya amani. Utayari uko kwenye nini? Sasa msikilize, usifikiri anapozungumza Paulo utayari, ufungiwe utayari kwenye miguu. Hazungumzi miguu hii. Miguu hii inaweza kuwa tayari wala haiumi, lakini sikia, ile miguu ya ndani imepigwa speed governor, hauendi. Hebu punga mkono kama unaelewa. Hallelujah. Sasa anza kujiuliza, kwa nini mimi nimekuwa mchovu tofauti na mwanzo? Kwa nini ile shauku niliyokuwa nayo mwanzo, pirika pirika nilizokuwa nazo mwanzo? Unajua shetani unaweza ukapuuza.
Shetani anaposhughulika na mtu wa ndani, hashughuliki na mtu wa ndani tu, anashughulika na mtu wa nje. Anajua pia mtu wa nje ana mchango mkubwa kwenye ibada yako na Mungu wako. Sasa mtu wa nje kumkamata kama hujakamata mtu wa ndani, nataka niseme hivi, sio rahisi kumshinda yule mtu, kwa sababu anapata nguvu kupitia mtu wa ndani ambaye ndio anapigana ana kwa ana na ulimwengu wa giza. Shetani anapotaka kushindwe kuwa na mawazo ya maendeleo, ataanza kwanza kukuvua viatu. Hebu nizungumze kidogo viatu. Nizungumze kama dakika 15. Nataka tufanye maombi. Tufanye maombi. Viatu. Viatu. Miguu, sema ni miguu sina viatu. Unajua kwa nini viatu? Viatu ni ulinzi kwa ajili ya miguu. Haleluya. Viatu ni ulinzi kwa ajili ya nini? Ya miguu. Ili miguu iwe salama unavaa nini? Viatu. Ili utembee bila hofu na utembee kwa ujasiri katika mazingira yote, mahali popote, kwenye matope, kwenye nini. Ukiwa na viatu unakanyaga unakwenda. Kwenye misumari, kwenye nini, ukiwa na viatu uko salama. Sasa unajua, ngoja nikwambie, hata miguu yule ya mtu wa ndani ana viatu. Hey. Hello? Sikiliza nikufundishe kitu. Ndio maana unaweza kukuta, juzi nilikuwa naongea nikasema hivi, ndio maana unaweza kushangaa unaota mtu amekuvua viatu au unaota mtu anakuvalisha kiatu. Lakini nataka nikwambie hivi, Mungu anaweza kukuvalisha kiatu ambacho kitampa Mungu utukufu na utaona mabadiliko ya nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Lakini Ibilisi naye anaweza kukuvua kiatu cha Mungu akakuvalisha kiatu chake ambacho kinaleta uharibifu kwenye hatua zako za kiroho na za kimwili. Kile unachofanya hakiendi kwa sababu umevaa kiatu cha uharibifu cha mashetani. Vua hicho kiatu. Unaweza kushangaa unaolala unaota umevuliwa kiatu, mtu kakunyang'anya viatu. Unajua anafanyaje hapo? Anaondoa utayari ndani yako. Na ukiota unavalishwa kiatu, hakikisha hicho ambacho umekiona kwenye ndoto kinakubaliana na neno la Mungu. Ukifanya utafiti wa neno la Mungu na ukifuatilia mwenendo wako na maisha yako baada ya kuvalishwa hicho kiatu, utaona viashiria. Kama kuna Mungu ndani yake utagundua. Kama kuna nguvu za giza umevalishwa kiatu cha mashetani, utaanza kuona uharibifu, utaanza kuona changes za mbovu za maisha mabaya na hali mbaya kwenye maisha yako. Kiatu cha Roho wa Mungu kinatengeneza utayari wa mambo ya rohoni kwa mtu wa Mungu. Ukivalishwa cha mashetani kinakufunga kwenye mambo ya rohoni, mambo ya Mungu. Hey. Ngoja nikupe kitu hapa. Ngoja nikupe kitu hapa. Lutu sura ya 4. Lutu sura ya 4. Kitabu cha Lutu sura ya 4. Kiatu cha Lutu sura ya 4. Mstari wa 7 mpaka wa 9 kama naandika. Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli kwa habari ya kukomboa na kubadiliana, ili kuyahakikisha yote. Mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe. Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Basi yule jamaa akamwambia Boaz, wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake. Naye Boazi akawaambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unaona amevua. Ngoja nikwambie, Boaz hakuwa na haki ya kumchukua Lutu kwenye urithi, sababu yeye hakuwa wa nyumba hiyo.
Lakini Biblia inasema ndugu yake aliyetakiwa amuinulie, amchukue huyu Lutu, Biblia inasema akakataa, akasema mimi siwezi. Akasema sasa unajua, ili uonekane kwamba unavua huo umiliki na urithi huo, vua nini? Vua kiatu. Akafanyaje? Akavua kiatu akamkabidhi. Akasema mmeona huyu mtu amevua kiatu amenikabidhi. Maana yake amevua haki ya kufanya nini? Ya kumiliki, haki ya kutawala. Nimechukua vyote vilivyokuwa haki yake ya kurithi. Mguu, mimi nazungumza mguu. Halo? Zungumza miguu. Na hii ni Biblia tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alivua kiatu. Akasema unataka kuniambia kabisa kwamba umesalenda vitu vyote kwangu. Kabla hatujafanya transfer, sheria inasema hivi, umiliki na haki ya kurithi inaambatana na miguu. Sasa unajua, ili kuonekana kwamba ni kweli umevua haki ya kurithi, vua kiatu. Mahali pote mtakapokanyaga nyayo zenu nimewapa. Vua nini? Kiatu. Hautakanyaga tena kwenye umiliki wa nyumba ya Naomi. Nimenunua vyote. Akavua kiatu. Akawaambia wazee wa Israeli, mmeona amevua kiatu chake amenipa. Nimenunua vyote, ni haki yangu. Nitatawala, nitamiliki. Boaz akaingia kwenye uzao wa ukoo wa Yesu Kristo kupitia kuvua kwa kiatu alichovua mrithi halali. Unaelewa ninachokufundisha? Haya yote najaribu kukuonyesha ili uone umuhimu tunapozungumza juu ya miguu ya mtu wa rohoni kutiwa nguvu. Anatengeneza umiliki. Umiliki. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Nakumbuka habari ya mtu mmoja, Musa. Musa alipokutana na Mungu kwenye kijiti kilichokuwa kinawaka moto, hakiteketei. Biblia inasema Musa akasema, ngoja nigeuke niyaone maono haya. Maana yake nini? Kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Biblia inasema Mungu alipogundua Musa amegeuka, akamwambia vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Maana yake nini? Unatakiwa kusalenda. Huwezi kumiliki wakati Mungu yuko pale mmiliki. Vua kiatu ili akumilikishe, akuvalishe umiliki. Asema vua viatu. Maana yake salenda kwanza hapa. Joshua naye ni hivyo hivyo, sura ya 5 alipokutana na Yesu akiwa ni jemedari, kamanda mkuu wa majeshi ya mbinguni, anasema alimuona mtu amefua upanga, akamwambia wewe uko upande wetu au uko upande wa adui zetu? Akasema mimi ni amiri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana, nimekuja. Vua viatu. Vua viatu. Unajua kwa nini? Anasema huwezi kusimama mbele yangu ukiwa kama mmiliki na mtawala wakati mimi mwenye kukumilikisha niko mbele yako. Ili uonyeshe kusalenda, huna nguvu, huna mamlaka mbele yangu, mimi nikuvalishe mamlaka. Vua nini? Vua hiyo mamlaka, vua kiatu, nikupe mamlaka, umiliki na kutawala. Sasa sikiliza, kwa ukiota mtu anakuvua viatu usiku au kiatu chako kimepotea, lazima ujue unanyang'anywa umiliki wako, unanyang'anywa mamlaka ya kukanyaga na kutawala, kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule muovu. Itatokea ghafla unashangaa, unaomba maombi hayaendi, unakemea mashetani yanakucheka kwa sababu walishakuvua mamlaka. Sio shangaa vitu vyako ulivyokwenda vipeleka kwa speed, sasa husikii hamu tena. Ujue wameondoa nini? Utayari. Tuko pamoja?
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tuko vizuri? Ndio maana unaona, kumbuka habari za mtumishi wa Mungu Isaya. Isaya 52 mstari wa 7 alizungumza juu ni mizuri miguu ya mtu yule apelekaye habari ya mema, si ndio? Ni mizuri, Isaya 52:7. Lakini Paulo akaja kurudia hilo neno kwenye Warumi sura ya 10 alipozungumza imani huja kwa kusikia neno la Kristo, lakini watahubirije wasipopelekwa? Halafu akasema ni mizuri, ule mstari wa 15, ni mizuri miguu ya wao wapelekao habari njema. Sasa kama ni mizuri, maana yake nini? Inaweza pia ikaharibia, ikawa nini? Ikawa mibaya. Kwa maana nyingine, wakiondoa utayari kwenye miguu yule wa mtu wa ndani, lazima ujue kwamba kwa miguu ya mtu wa nje huwezi kuwa tayari. Wakikufunga miguu ya ndani, usitoke na kuendelea na mambo yako. Sasa nataka nikwambie, na miguu ya nje haiwezi kukuruhusu kwenda huko. Funga vitabu vyako, simama. Ndio maana walio wengi wakipata shida shangaa, sema miguu yangu inawaka moto. Miguu inafanya nini? Ujue wale mashetani washughulike na miguu hiyo tu, washughulike pia na miguu ya mtu yule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, inawezekana adui amefunga nyayo zako, amefunga miguu yako. Tunakwenda kumwabudu Mungu kwa ufupi sana. Kila mmoja ajifungulie hatua za miguu yake ya mtu wa ndani. Robo shaikaraba sekei. Fungua miguu yako leo, mchana wa leo. Come on. Hey! Unafikiri na kufundisha hadithi mwana wa Mungu? Hii ni kweli, kweli, kweli. Umeshikwa ile miguu ya mtu wa ndani. Ndio maana vitu vinavyopatikana kwa mtu wa mwilini vimefungwa na vyenyewe. Huone vitu vya nje vikienda spidi ile ambayo ungetegemea, kwa sababu spidi walio speed governor wamefunga kwenye miguu ya yule mtu wa ndani. Kwa nini Daudi anasema kwamba miguu yangu haikuteleza? Sio miguu kuteleza tu ya hii ya kupigana vita. No. Alikuwa imara kwa yule mtu wa ndani. Umepigwa miguu ya ndani, unachechemea. Yule mtu wa ndani anachechemea. Leo ni siku ya kuimarisha miguu yetu ya mtu wa ndani. Ingawa nitakufundisha baadaye. Sikiliza nikwambie, nitakufundisha baadaye anapataje nguvu mtu wa ndani. Nataka niseme, hebu leo kunguta, vua kile kiatu ambacho mashetani wamekuvalisha kwenye miguu yako. Napenda nikwambie neno hili. Level tuliofikia sio level ya mtu kukuwekea mikono. Ni level ya kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Fursa yoyote inayopatikana kwenye ibada, usipokuwa serious ukanyanyua miguu yako mwenyewe kwenda kugusa pindo la vazi la Yesu, usitegemee kuona muujiza wowote. Nasema hivi kwa sababu tunakwenda kila mmoja kusimama na Mungu mwenyewe. Kongera tu nisikie, utabaki tu umefungwa miguu yako. Usifikiri mimi naweza kukufungua miguu yako wakati na mimi nataka nifungue miguu yangu. Tafungua mingapi? Lakini hapa nyinyi mko maelfu, mko mamia, nafungua miguu mingapi? Fungua miguu yako mwenyewe. Ngoja nikufundishe kitu, kwa sababu unaweza kufikiri ninaongea kitu ambacho hata Mungu mwenyewe anasema. Tafadhali sana waimbaji. Isaya 57, sikiliza vizuri hapa. Sikiliza nikuonyeshe kitu, nataka nikusomee hapa. Hebu soma mstari ule wa kwanza, nianzie wa kwanza. Anasema hivi, mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni, Na watu wataua huondolewa, wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa, asipatikane na mabaya. Yeye huingia katika amani, wao hustarehe katika vitanda vyao. Kila mtu aendaye katika unyofu wake. Anasema hivi, hakuna mtu mwingine anaweza kukuangalia wewe aache mambo yake. Hata kama unaondoka, watu watafanya nini? Wataangalia. Maanake lazima ufanye nini? Usimame mwenyewe. Narudia mstari, anasema hivi, mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo wapi? Moyoni. Maana yake nini? Unapaswa ujue kusimama mwenyewe kwa miguu yako. Angalia Isaya 52. Ngoja nirudie kitu hiki. Narudi nyuma kidogo. Nataka nikuonyeshe nini unapaswa kufanya na unasubiri nani akufanyie, utapotea. Unafikiri kama kuna wajibu wa kufanya wakati mchungaji Raphael yuko misugusugu saa 9 usiku atatokea? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi mstari ule wa kwanza 52 Isaya, amka amka, jivike nguvu zako, sio wakuvike nguvu. Unataka ufanye nini? Ujivike nguvu. Unafikiri kundi kama hili, huyo mchungaji atakuja kuweka mikono kwa wote, tutaondoka kesho asubuhi? Usimama kwa miguu yako. Sikiliza, nguvu ya Mungu itakuwa inapita hapa mchana wa leo, itakuwa inapita hapa. Inategemea umejiandaa vipi na uko tayari vipi, miguu yako iweze kufunguliwa ili uanze kutembea na ushuhuda, uambie watu Bwana amefanya, Bwana amefanya. Sikiliza, anasema hivi, jivike mavazi yako mazuri, sio wakuvike. Anasema kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Anasema jikung'ute mavumbi. Hasemi watakukunguta, jikung'ute mavumbi. Umefungwa kwenye miguu yako ya rohoni. Fungua vifungo vya miguu, jifungulie vifungo mchana wa leo. Huduma iliyoko ndani yako inakwenda kama ambavyo inapaswa iende. Umefungwa miguu ya rohoni, hata mambo ya rohoni hayatakwenda. Kipawa hakiwezi kufanya kazi kama mashetani wameshika utayari. Leo ni wakati wa kurudisha kile kiatu. Kama umewahi kuota ndoto watu wamekuvua kiatu, waambie shetani, sikia, mimi nasema rudisha kiatu changu, rudisha. Hallelujah.
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Naomba praise mniimbie kama watu ambao mnamtarajia Mungu ateremke hapa.
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi,
Adui akikukamata miguu atakuwa amekuweka chini, hutafanya chochote.
hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Utalala, utakamata, utakaa. Robo shekereba seke.
Tumekuwa shingo ngumu, tusamehe.
Come on. Sogeze huku mbele, wale wanaopata shida leta huku mbele.
Hatufai mbele zako, turehemu.
Kuna watu wameanza kuachiliwa miguu yao ya mtu wa rohoni ameanza kuachia.
Tusafishe Bwana, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi, enda nasi.
Nataka niseme, ukiona umeachiliwa miguu ya rohoni na vitu vya mwilini utaanza kuona vimeachiwa. Waambie mashetani, ule mchanga wa nyayo zangu kokote mlikoziweka, hata kama mliweka makaburini, hata kama mlizika, wakizika nyayo zako wamezika utu wako.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi,
Robo shaikarabaseke. Kama utasubiri mtu aje akufanyie, utashangaa tumemaliza ibada. Ni wewe.
Nyosha mikono yako juu. Nasikia Mungu yuko katikati yetu kutusaidia. Mungu amekuja kutusaidia. Mungu ameteremka kutusaidia. Roho wa Mungu ameshuka kutusaidia. Bwana ameshuka kutusaidia. Anataka tuvue vile viatu vya adui, tuvae viatu tulivyonyang'anywa. Robo shaka anasema tukung'ute mavumbi ya miguu yetu. Yule mtu wa rohoni alikanyaga uchafu kwa njia ya ndoto, alikanyaga matope kwa njia ya ndoto, alivuliwa viatu kwenye ndoto. Bwana anasema tunatakiwa turudishe viatu vyetu. Mwambie Ibilisi, rudisha kiatu ulichoninyang'anya. Wia raba saka. Mwambie ninavua kile kiatu cha kwenye matope, kiatu cha kwenye matope, kiatu cha kwenye matope. Robo shaikaraba shaikereke saka. Kusudia mambo yako yaende. Amua mambo yako yaende. Jikungute mavumbi, kunguta mavumbi, kunguta mavumbi, kunguta rabo shaikaraba. Ninaona mavumbi yanateremka, mavumbi yanaondoka. Wale pepo waliofuata yale mavumbi uliokanyaga kwenye mitego yao wanaachia. Achilia damu ya Yesu kwenye miguu yako ya mwilini na miguu ya rohoni, itaitika. Raba seke shaka. Yesu, ruhusu moto wako uteketeze mashetani na vifungo aliofunga miguu ya huyu mtu. Achilia moto wako, pite kwenye miguu ya mtu huyu, miguu ya mwilini na ile ya rohoni. Karabakaseki, na uzima ule moto uliokuwa unateketeza miguu ya mtu huyu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Rakasakarabo yekekekeshakarabase. Jiachie, jiachie. Vua kile kiatu cha adui alichokuvalisha, kinachopeleka kwenye mabaya, kinachokuongoza na kuvuta mabaya, kinachovuta mambo mabaya. Achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Vua kile kiatu, alafu chukua kile kiatu alichokunyang'anya kwenye ulimwengu wa roho. Waambie ninarudisha kile kiatu changu. Waambie Roho Mtakatifu nivalishe kile kiatu alichoninyang'anya adui kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio Riko raba shakas yeke kirabakasaka. Kimbia wewe ambaye miguu inawaka moto, fanya haraka, njoo huku mbele, fanya haraka, nataka kuondoka kwenye madhabahu, fanya haraka. Miguu yako harabasekesh wia sorobosha yaka kaka. Leo tuna uzima huo moto, wala hautawaka tena kwenye miguu yako. Hao ni pepo, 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 pepo. Ukija hapa wewe unaomba pepo, usije tu kama mtu anakuja kutembea. Rika saka yeke reke shaka rabas wia sandorobosha. Haiwezekani ukiwa mtu wa Mungu alafu miguu inawaka. Inawaka nini? Nani anaiwasha? Leo tuna uzima huo moto, huo moto, huo moto. Tuna uzima, tuna uzima. Na wale waliokuwa na uwasha kwenye miguu yako tunawaondoa. Mungu yuko hapa kukuondoa. Hiyo ni minyororo umepigwa, hivyo ni vifungo umefungwa, teo vinakatika, vinakatika, vinakatika. Roho Bwana yuko mahali hapa kwa ajili ya kukufungua. Endelea kuomba kule nyuma, endelea kuomba. Yeke rabasekesh weakoroboko saka kanda esikia adui, anza kuachia hii miguu. Mradi umeletwa hapa mbele, anza kuachia hii miguu kabla sijapitisha upanga wa moto. Anza kuachia hii miguu. Najua na nyinyi mna miguu yenu, nitakatakata yote, nitakata miguu yenu. Anzeni kuachia miguu ya huyu mtu. Najua na nyinyi mna miguu yenu, anzeni kuachia hii miguu katika jina la Yesu. Anza kuachia. Ndio hao wanaokutikisa ni mapepo. Kwa hiyo wewe fungua moyo wako, waambie leo mnaachia miguu yangu. Hiyo hali unayoisikia sio ya kawaida, ni nguvu za giza ziko ndani yako. Haikubaliki, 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 haikubaliki. Ukatembea na mapepo wametangulia kwenye nyayo zako, maana yake unakanyaga kwa nyayo za kipepo, unakanyaga kupitia kwato. Leo tunakata hizo kwato zote, tunakatakata hizo kwato walizozifunga kwenye miguu yako, tunakatakata hizo kwato walizokufungia kwenye miguu. Ribo shaka, na washa moto ushuke mpaka kwenye nyayo zako katika jina la Yesu. Ndio, katika jina la Yesu. Achia. Omba, omba, omba.
Omba. Nyosha mikono yako, nataka niwaongoze kwenye maombi haya mazuri. Nyosha mikono yako juu. Karabakaseke. Nyinyi mlioko hapa mbele, hiyo miguu haitawaka moto, tunaizima leo mwisho. Hao ni pepo, pepo hana mamlaka. Tumepewa amri ya kukanyaga. Hiyo miguu iliyotakiwa ikanyage nguvu za yule mwovu imekamatwa. Sasa unajua wanataka usiwakanyage leo. Kuanzia leo utaanza kukanyaga hiyo nguvu, utaanza kukanyaga hiyo nguvu. Pokea huo upako, utaanza kukanyaga. Pokea huo upako, karabakaseke, katika jina la Yesu utaanza kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Pokea. Sema Bwana Yesu, na ijulikane kuwa hii ndiyo siku ulioniahidi kwamba utamseta adui yangu chini ya miguu yangu na utamtia kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia ya adui, ninavunja agano kati yako na miguu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule unyayo uliouchukua kupitia ndoto, kupitia mchanga wa nyayo zangu, ninakunyang'anya, na yale manuizo ulionuiza juu ya mchanga wa nyayo zangu nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kile kiatu ulionivalisha katika ulimwengu wa roho kisichotoka kwa Mungu ninakivua, hakitakaa kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninachukua kiatu changu ulichoninyang'anya, ninakirudisha, ninakivaa kiatu cha utayari, kiatu cha kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za kwako na ufalme wako na nguvu zako na ufalme wako, ninaukanyaga kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Jesus. Ninaamini umefungua moyo wako. Kama umeufunga moyo wako, urudi kwenye kiti chako kule nyuma, kwa sababu hautapata kitu hapa. Kama unawaza nje ya hili tendo, mawazo yako hayako hapa. Ondoka, usikae hapa, nenda kwenye kiti chako. Hakikisha moyo wako umekusudia kwamba miguu yako isiwake moto tena kuanzia leo. Na mamlaka hiyo iko ndani yako. Ulikuwa huelewi tu, hiyo mamlaka iko ndani yako. Ulikuwa hujui tu. Unaweza kutamka ikawa, unaweza kukusudia moyoni ikawa. Moyoni ndiko kuna kila kitu kinaweza kikafanya kitokee nje. Kila kitu kiko ndani ya moyo wako, kiko ndani ya yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani. Katika jina la Yesu, mashetani mlioshikilia hiyo miguu, sikia, achia, achia kwa jina la Yesu wa Nazareth, achia. Na uzima huo moto kuanzia leo. Na uzima huo moto, na uzima huo moto, na uzima huo moto, na uzima huo moto, na uzima huo moto. Hautafanya kazi tena kwenye miguu ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Juu ya miguu ya huyu mtu wa nje na wa ndani, kwa rabo kosai karaba sheke. Na washa moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu, ushuke mpaka kwa kwenye nyayo mlikojificha katika jina la Yesu. Moto ushuke mpaka kwenye nyayo mlikojificha kwa jina haya. Toka, toka. Nafuta zile aya na yale manuizo mlionuiza juu ya nyayo zake kwa damu ya Yesu Kristo. Na washa moto juu yenu. Toka, toka, toka. Kilichowaleta hakipo tena, kilichowaingiza hakipo tena. Navunja mkataba kati ya nyayo zake ya ule mchanga na nyinyi kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa patano la ule mchanga, la ule unyayo kati yake na nyinyi kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia moto, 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 achia, toka, achia, toka. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako na uzima huo moto, na uzima Katika jina la Yesu ninafungulia mafanikio, nafungulia hatua zake, nazifungua katika roho na mwili, nazifungua katika jina la Yesu. Nakata kila mlichofunga miguu yake, nafungua minyororo, nafungua zile kamba za mauti na kuzimu, nazikatakata katika jina la Yesu. Nakata, toka. Pokea muujiza wako. Ukisikia kuna utulivu kwenye miguu yako, nenda kwenye kiti chako. Jesus. Karo, usiondoke. Wabu yangu njoo hapa. Njoo hapa. Mungu anataka kutoa kwenye kifungo. Wewe binti njoo hapa. Filipo mguse, njoo hapa. Njoo hapa. Najua mnanikasirikia. Sikieni, mnamwachia. Leo ndio siku ya kufunguliwa. Chomoka! Kimbia! Saidia asijigonge. Mweke chini hapo, usimzuie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namfungua huyu binti kuanzia leo. Namtoa kule milimani, nyayo zake naziondoa makaburini, na nafsi yake naifungua, haitabaki makaburini tena. Toka! Njoo huku mbele, usikubali kurudi nyuma. Njoo huku mbele. Njoo huku mbele. Njoo huku mbele. Mungu anakufungua leo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sogea hapa Karo, njoo hapa. Roho wa Mungu ananipeleka kule nyumbani kwako, pale mlangoni. Joka, mwana wa majoka, uliyefunga miguu yake kila akipita pale mlangoni, na kukata kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka! Haya, chomoka, ondoka. Na fungua miguu yake ya rohoni na ya mwilini. Chomoka. Get out. We dada njoo hapa. Yule dada yuko wapi? Kuna dada yule pale. Yuko wapi? Alikuwa hapa amesimama na nguo nyeupe. Amekimbilia wapi? Njoo, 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 usiondoke wewe, sijakuruhusu. Njoo hapa. Wao nafikiri wajanja, Roho Mtakatifu ni mjanja kuliko nyinyi, sikieni. Haya, ondokeni. Nawapa nafasi ya mwisho, ondokeni. Haya, 1 2 3. Luka, kimbia. Kimbia. Hebu nitazame. Niangalie mimi. Msogeze hapa. Mtazame mimi. Tazame mimi. Haya, kimbia. Muinue, mnyanyue. Wewe uliyekimbilia miguuni, haya, na mfungua hiyo miguu yake. Chomoka. Luka. Na kata hiyo kamba funga ya mauti. Na vitu vyake na vifungua. Toka. Na mtoto wake yule mliyemfunga na mfungua pamoja naye na miguu yao. Chomoka. Imekwisha. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Karo, hebu njoo. Njoo, vua viatu. Vua viatu vyako. Mungu anataka kutawala maisha yako. Hakuna uganga wala uchawi. Mungu akufanye ukanyage nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu zikiwekwa chini au zikiwa angani. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Achia nafsi yake. Haya, tokeni kwenye nafsi yake. Mnapitia mdomoni. Ondoka. Fanya haraka. Mauti.
Nisikuone. Zile aya nimezifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Achia. Kwisha, mwache usimguse. Na mfungue kijana, funga miguu yake. Hata kama imeshikwa na bibi yake, na ikata hiyo kamba kwa jina. Hai, toka. Nisiwaone hapo. Chomoka, ondoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Bwana azifungue hatua zako. Maisha yako yasizunguke tena, wala kusiwe na ukuta ambao utashindwa kuruka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza. Mnyanyue binti. Nyanyuka binti. Jivike nguvu. Msogeze hapo. Sikia adui. Naifungua miguu ya huyu binti, na mtenga na ule udongo mliochukua. Nafuta ile alama ya nyayo mliozungushia mduara. Na achilia moto. Toka. Mnapitia kwenye nyayo za miguu, mnapita kwenye vidole vya miguu, ondoka. Nimefungua milango huko. Chomoka. Jina la Yesu Kristo. Funga kinywa, ondoka. Sitaki makelele. Funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funga kinywa, ondoka. Haya, 1 2 3, nisiwaone hapo. Achia nafsi yake na moyo wake, achia. Mnapitia mdomoni haraka. Jina la Yesu Kristo. Na magonjwa na kila kitu kusanya, mnaondoka nayo. Hamtamfunga tena, namfungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama alifungwa na kitovu, na kata mawasiliano kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafuta yale maneno yaliyoshikilia kitovu chake kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka, ondoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekwisha hii. Umpe sifa, heshima na utukufu Mungu aliyetuvalisha kiatu kipya. Sema, nimevaa kiatu kipya, kiatu cha chuma na moto, kwa jina la Yesu Kristo. Punga mkono wa furaha na mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Neema yako Mungu iwe juu ya watu hawa ambao umelituma neno hili kwao, likazae matunda, likatimie, wakayaone matunda ya mazao ya neno lako. Uaminifu wako uwe ngao na kigao juu ya maisha yao, wakakanyage nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu. Wape ujasiri na utayari, vile walivyokuwa wameviacha sasa ukavifufue. Achilia nguvu ya ufufuo ndani ya nafsi ya kila mmoja na akili zake. Ondolee hofu na woga, wavishe ujasiri kama simba katika jina la Yesu. Wabariki kwa sababu wameitwa kwa jina lako. Litukuze neno lako na ukalitazame. Bariki kila mmoja, neema yako iwe pamoja naye, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.